Kusanya asubuhi na mchana wa leo mahala hapa. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya Pastor Mark Ngullo.
Haleluya. Haleluya. Umependeza. Ee Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Bwana, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pa wimbo huu ukawe oh, sema wewe, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike, haleluya, kitini pa wimbo huu ukawe oh, imba wewe, wewe uketie, imba rohoni yako, sifa hizi zifike kitini wimbo huu ukawe manukato. Yesu kwetu ni rafiki, ambiwa ajabu, tukiomba kwa Baba maombi yasikia, lakini twajikosesha,
Twajitweka vibaya
kwamba
kwamba tulimwomba
Maombi yasikia. Una dhiki na maombi, una dhiki na maombi, una mashaka pia. Usife moyo kijana, haifai kufa. Oh,
Atasikia.
Haleluya.
Hakuna mwingine
mwingine tena.
Mwema
Kijana, hakuna atakayekuhurumia kwenye changamoto.
Kutuhurumia.
Ni Yesu tu ndiye atakayesimama kwa shalalabayalabakata shikoria patea manda yalayaba. Najua unapita kijana mwenzangu, naelewa. Shalalaba.
Atasikia.
Unataka kuolewa, unataka kazi. Yesu atajibu leo, sio kesho, ni leo, sio kesho, ni leo. I say today, not tomorrow.
Shatele amanda ya labakuta labayana. Rikapato shataya laba. Biblia inasema kila aliye na kiu na aje kwangu anywe. Sijajua kijana mwenzangu una kiu gani? Sijajua una njaa ya aina gani? Wako wanaingia Freemason leo ili wapate pesa. Wameamua kutoa kafara, wajenge majumba, wanunue magari ya bilioni na mabilioni. But Bible says kuna uwezekano kabisa ukapata vyote, ukipoteza ufalme wa Mungu umepoteza vyote. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipande mbele, mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipa, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Haya ndio maombi yangu Yesu, siombi makali wala nyumba. Niinue kwa imani, nisimame, nipande, nipande milima, lima yote. E Bwana, e Bwana. Siimbi kwa sababu ni wimbo naujua, but it is prophetic song. Katika magumu na dhiki tunazopitia watumishi wa Mungu, hakuna njia sahihi, ni neema ya Yesu. Hakuna kitakachotufanya tufaulu wachungaji, sio Bible study wala PhD, ni neema ya Yesu. Hakuna askofu ataenda mbinguni wala apostle kwa sababu ni prophet or bishop or pastor, bali ni neema ya Yesu. Shikilia neema ya Yesu. Shikilia neema ya Yesu. Shikilia neema ya Yesu. Arabasaka. Chukua dakika moja tu, mwambie Yesu ninakupenda. Umeomba maombi mengi, chukua tu dakika moja au nusu dakika, mwambie Yesu nakupenda kwa vile ulivyonifanya. Hata kufika hapa ni neema, hata kuwa hivi ni neema. Unajua ulipopita, asingelikuwa Bwana Mungu asingekutetea kwenye ule ugonjwa, asingekutetea kwenye ile vita ya kanisa, asingekutetea kwenye uchumi mgumu. Madaktari walikuambia moyo umefeli, lakini leo unatembea. Maadui walisema hauwezi kutumika, lakini leo unawashirika. Rikapakosa manda liko rapakatela baya lama. Biblia inasema njooni mbele zangu tusemezane, asema Bwana. Nasikia ndani yangu kama Mungu anakumbatia watoto wake. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Oh, you will not cry. You will not cry in the mighty name of Jesus. Oh, whatever the case, God is here now. He touched you and he transformed you. Rapako sataya. Oh, rikapakata. I see the word of God. Ripakotele mayata yalaba. It is a new season. It is a new season. It is a new season. I see the new season of somebody. Rikapakotele bayateaba. Aishakatosayaba.
Alalamando.
Lazaro alikufa akazikwa kaburini, wakaanza kuomboleza. Ayarabasaka yarabasata. Yamkini unaona vitu vimekufa, haviwezekani tena. Huduma imekufa, haiwezekani tena. Oh, listen, son of God. Lazaro alifufuka. Yesu akamwambia, si nilikwambia ukiamini? Ayalababa shakataya. Kori pakataya rabakata. Isatala yalabaka. Oh, satele bayalabakata. Ripakotele bayatoyamana. Go deeper, go deeper, go deeper, go deeper. I see something. I see, I see. Korea pateaba. Korea pakatele bayalabakata. Mungu alipoenda bustanini mwa Edeni akamwambia Adamu, uko wapi? Adam, where are you? Pastor, God, he searched now. He located now. Bishop, where are you? Oh, prophet of God, where are you? God is here. God is here. Every singers, God, karapakatea. Shalalalalala. I see the hands of God. I see the hands of God. God, he touched someone now. God, he touched someone now. I see the dunamis power. I see the dunamis power. Yes. Kayarabasata labayata yaraba. Ah, natamani kusema neno lakini aliyenituma ananizuia. My big boss, he said, my son, wait. But to me, I'm ready to wait. Rakato shataya. Oh, shataya laba yaraba. Ninaona Mungu anamtafuta askofu mmoja. Umechoka. Umechoka askofu. Umechoka. Makanisa yamekuchosha. Aliyekuita na kuuliza uko wapi, mwambie tu niko hapa. Halafu kuna kitu kitatokea. Wewe naye nitazama kwenye mtandao, Mungu yuko hapo kwenye runinga yako. Rapakata. I transform the anointing. I transform the anointing wherever you are. I transform the power of God. Yala yala basaka yara yaba. Oh, you are prophetess. You are prophetess. And you are here. Korea basaka. God, he said that from today, God, he transformed your ministry. Yes, I see transformation. Namuona nabii wa kike. Namuona nabii wa kike. Shata ya raba shata laba. Ni kama vile Mungu alipobadilisha maji yakawa divai. Vile vipawa vilivyopotea Mungu anavibadilisha vinakuwa vipya tena. Ayalabasaka yarabasa. Hapo ulipo nabii wa kike, naona Mungu anakushukia, upako unakushukia, mafuta yanakushukia, anakupaka kwa upya, anakupaka kwa upya.
Osaka Papa. Thank you, Lord. Next level, next level, next level, next level, next level, next level.
Nasema nawe nabii wa kike, nasema nawe nabii wa kike, nasema nawe nabii wa kike.
Another level, next level, next level. Shababa,
Aya shata yalaba horia basata yalaba
next level, next level, next level. Shaka pa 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 pa.
sayarapakataya aya karaba sakaraba.
Pa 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 pa. Shatara pa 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 pa.
Leo, kuanzia leo huduma yako, nasema nawe nabii wa kike, kuna mambo matatu yanaenda kutokea.
Shatara pa pa pa. Shapa pa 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 pa. Glide, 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 glide.
Jambo la kwanza, Mungu anakubadilishia washirika, kwa sababu unahitaji destiny helper wa vision yako, to a big vision.
Shaka pa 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 to. Kara pa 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 to. Glide, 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 glide for me. Glide for me, glide for me. Shaka pa pa.
But shetani amekufanyia mchezo, amekupa watu watakao kuchosha. Mungu ananiambia anakubadilishia watu, Anakubadilishia watu.
Mighty God,
Yes. Receive this grace. Receive this grace in the mighty name of Jesus. I send this power. Rapakosata yaraba. Yes. Lakini jambo la pili, Mungu anakupa mahali sahihi pa kuabudia. Umekuwa unateseka sehemu ya kuabudia. Mungu anasema anakupa sehemu ya kuabudia, mahali pa kudumu. Shaka yaraba, shaka yarabasa. Yeketeleba shaka yarabasa. Na jambo la tatu linahusu ndoa, lakini kwa mafuta yako sitaki kusema, lakini Mungu anasema anaenda kurejesha kila kilicholiwa na nzige na marare na madumadu kinaenda kurejea.
I belong. I belong. I belong. I belong. I belong. I belong.
Saka yaraba, saka yaraba.
I belong to you.
Shalalabasata.
I belong.
Korabasata. Osatalaba. Korabasata labalalaba. Mtumishi wa Mungu umechoka. Mtumishi wa Mungu umechoka. Mtumishi wa Mungu umechoka. Na kuona umebeba mzigo mkubwa. Hata hapo umekuja unasema basi tu ngoja niende. Ni kama umekuja kutafuta comfort zone. Karabasaka yaraba. Wacha Mungu akutane na wewe. Wacha Mungu akutane na wewe. Wacha Mungu akutane na wewe. Jiachilie mbele za Bwana. Ukisikia kulia ndio mahali sahihi. Oh, rapakataya rabakato rapakasaka. Bwana umeniita, uliniambia nimwandae Daudi. Daudi ndio huyu sasa. Goliati yuko mbele, hawezi kupigana vita, nami nimekuletea Daudi huyu hapa. Sina chochote cha kumpatia, bali na mconnect na wewe. Shaka yalabasaka korabasaka yarabasa rapakosaka yalaba.
God is who you are. Oh, waymaker, miracle, promise keeper, light and
My brother umechoka, mchungaji umechoka, namwona mchungaji umechoka, mchungaji wa kiume umechoka, wewe ni mwanaume umechoka, huduma imekuchosha, imekuchosha.
my God, that is who you are.
Na mara tatu umejaribiwa kufunga huduma, mara tatu umejaribiwa kufunga huduma.
Ayakababando riababa. Waymaker, miracle, promise keeper, light and
Rapakasakata. Mungu anafanya agano jipya, Mungu anafanya agano jipya.
my God, that is who you are.
Rapakasakata. I see the new covenant.
That is who you
Ripakosakata labayatea. Shanda rapakasataya.
are.
Oh, shaya la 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 la. Shala la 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 la. Shala la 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 la.
Like.
Oh!
Like.
Don't worry, don't worry. Keep going. Keep going. Don't stop. Keep going. Believe your God.
Next level, next level, next level.
Believe your God. And believe your calling. And believe your calling.
Fly for mess, fly for mess.
Believe your calling.
Shaka papanto rapapa.
Your God says, don't give up.
Fly, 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 fly for mess. Elia baba, Elia baba.
Keep going.
Shelele baba.
Shaya la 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 ba ya la ba sata.
Fly, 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 fly for mess. Shantara papa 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 papa.
Ora pa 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 sata. Ora pa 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 saka raba.
Rikara papa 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 pantu.
Ora pa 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 saka.
Papa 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 papa.
Ripa pa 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 pa.
Shantara papa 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 papa.
Umekuwa unahitaji pesa.
Rekara papa papa papa.
Ripa ka pa pa pasa.
Rekara papa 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 papa.
Ripa ka terebosaya.
Shantara papa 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 papa.
Rapa kaka na kufungulia milango ya pesa.
Next level, next level, next level, next level. Next level, next level, next level.
Prosperity money in the mighty name of Jesus.
Yay!
The supernatural money.
Halapapapantu. Elapapapantu.
Hautostruggle kutafuta pesa za huduma.
Elapapapantu. Erapapapantu.
I see overflow.
Erapapapantu.
I see overflow in the mighty name of Jesus.
Erapapantu. Overflow, overflow, overflow. Ela baba baba.
Yalaba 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 shaya.
Ela baba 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 baba.
Shete yalabaka.
Ela baba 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 baba.
Kori yabakataya.
Next level, next level, next level, next level.
Yesata yalaba yalaba.
Shaka papa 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 papa.
Shaya laba yalaba yalaba shata.
Era papa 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 papa.
Koraba baba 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 sha.
Shakara papa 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 papa.
Ripakasakaya.
Shanta ta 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 papa papa do.
Impartation grace.
Reka papa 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 papa.
Impartation grace. Osala yalaba rada bayada bayada. Kuna mchungaji uko hapa, lakini unahisi mafuta yako yamepungua. Yaani unahisi kwamba kiwango nilicho nacho si cha kwangu. Sogea hapa mbele. My daddy Bishop, I honor you. Rakapakotea payata. I see the word of God, impartation grace. Impartation grace. Impartation grace. Lapete yalaya.
Oh, ulisema
Ninaomba unisikilize.
naposhu
Hii ni ibada ya kipekee ya uambukizo wa urithi wa kiroho. Ni ibada ya kipekee ya uambukizo wa urithi wa kiroho.
Take over, take over.
Urithi wa kiroho haupatikani baada ya kufa kwa baba.
Jesus, take over.
Ndio maana tunaona hata mwana mpotevu aliomba urithi baba yake akiwa hai. Pastor Mark ameongozwa na Roho Mtakatifu ili niweze kuomba kwa ajili ya mafuta.
Take over.
Mafuta ya Roho Mtakatifu, anointing of the Holy Spirit. I'm here to decree and declare impartation
On and on and take over. Jesus, take over. Jesus, take over me.
ya anointing. Lord, oh my God. Naomba usimame mchungaji.
Jesus, take over. Jesus, take over.
Warumi sura ya 2 na mstari wa 11 inasema, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Arrest me. Shaka
Mungu aliyenipa mimi kuvuka mipaka ya nchi ya Tanzania,
Take over.
kuvuka mipaka ya bara la Afrika,
Take over.
mafuta hayo Bwana anakwenda kuyaachilia juu yako.
Jesus.
Robo sika yende beseke re ke yende re be. Pokea, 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 pokea mafuta hayo ya Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea. Yako mafuta ya kipekee. Pokea. Inorobobobobobobobobo yekebeseke inoriakandaraba. Ninaona Bwana akikuvusha mipaka ya nchi ya Tanzania na bara la Afrika. Korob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 o. Naomba usimame mtumishi wa Mungu. You'll be untouchable, hakuna wa kukugusa. You'll be indomitable, hakuna wa kukuzuia. Maana unakwenda kupokea mafuta ya kitumishi. Pokea mafuta hayo. Pokea, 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 pokea. Raka yanda raka ikorobobobobobo.
Baba oh, Baba oh, Baba oh, niongoze.
Spirit of the Lord is upon you. Roho wa Mungu yuko juu yako.
Oh, Baba oh, Baba oh,
Bwana ananiambia nikwambie, tanua hozi ya hema yako, kwa sababu mafuta yanayokwenda kuachiliwa juu yako ni makubwa mno. Hakuna wa kukuzuia kwenye utumishi wako. Raba yekebeseke raba yende reke yeke raba baba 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 yende beseke indorobo ikuria kandaraba.
Baba oh.
Sasa mnaona miguu yenu inaachana na ardhi. Mkono huo wa kuume wa Bwana unakuinua, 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 unakuinua. Ndio, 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 ndio. Rakabasika indoria kandaraba. Amen. Kinywa chako kinakwenda kutumiwa na Mungu. Kila utakachotamka kinakwenda kutendeka kwa supernatural speed. Bwana ananiambia sasa mnakwenda kupokea spidi ya kiungu ya kuwafanikisha katika utumishi wenu. Kama Bwana alivyomwambia Nabii Isaya, utakwenda kupata mtoto na mke wako, na jina lake mtamuita Maher Shalal Hash Bazi. Kabla mtoto huyo hajaweza kutamka baba au mama, jambo litakuwa limetokea. Na sasa yale ambayo yamekwama kwa muda mrefu, kwa spidi ya kiungu yanakwenda kufanyika kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema hiyo, pokea upako huo kwa jina la Yesu Kristo. It is done. It is done. Imekuwa. Naomba nimalize kabla sijamletea Pastor Mark. Ni nadra sana mimi kumkumbatia mtu ili kuachilia impartation.
Ya kiungu na Mungu ameniruhusu kwenu. Receive in the name of Jesus. Yes, Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Mafuta yale aliyoweka Mungu juu yangu na roho ya utumishi iliyo ndani yangu, Bwana akaachilie ndani yako. Pokea. Unajua huwa wanasema mwanamke ukimwombea usimshike, usimguse, si ndio eh? Lakini mwanamke anakwenda kwa gynecologist, daktari wa wanawake, na unaambiwa hebu pisha nje, mama aingie ndani, na wewe unakaa nje, alafu mama anaingia ndani, anaambiwa vua nguo zote, na unatoka unasema yule daktari bingwa yule mzuri sana. Lakini mtumishi wa Mungu akimkumbatia mwanamke unasema hii dhambi, hii dhambi. Hivi mlevi tu wa kawaida unamwachia mkeo anavua nguo, alafu mtumishi wa Mungu akimkumbatia tu unasema ni dhambi. Mungu atusaidie. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Jesus, it is done. Imekuwa. Amen.
Oh, pigie Yesu makofi mazuri.
Thank you, Lord.
Pigie Yesu makofi mazuri. Nataka nikwambie jambo moja. Katika safari ya maisha kuna viunzi vingi ambavyo tunakutana navyo. Lakini njia pekee ya kutuvusha na kutupeleka mbele ni mambo mawili: agano lako na yule aliyekuita, lakini pia jambo la pili, ujasiri. Shikilia agano lako ambalo Mungu alikupa, lakini kuwa jasiri kama simba. Doesn't matter. Mazingira yanakataa, Mungu anaweza kubadilisha mazingira yakakusupport. Wale wale wanaokukataa, wanaotukataa, siku ukiwa juu wataiona nuru na kukufuata. Nazungumza na mtu, nazungumza na mtu, nazungumza na mtu, nazungumza na mtu. Hakuna mche uliozaliwa na kuanza kupendwa mpaka ulipoanza kutoa matunda. Hakuna mtu mche uliochanua na watu wakautengenezea wigo ili usiibiwe, usiharibiwe, lakini watu huwa wanalinda wakiona matunda. Usikate tamaa, matunda yako karibu. Mama mjamzito anapopata uchungu sana ni ishara ya kwenda kujifungua. Uchungu unaosikia kuna kitu Mungu anataka kizaliwe. Yesu alibeba msalaba kwa machozi, lakini leo ni mshindi wa dunia nzima. Hakuna ukuu bila kulia. Wezi ku take over. Kama unapenda kubembelezwa, kama unapenda dezo dezo, wote ambao wameshika mambo makubwa, kuna siku walilia, walikataliwa, waliambiwa ni laana, wengine walikataliwa kwenye familia zao, lakini leo wanafatwa na watu. Nami nasema kwa jina la Yesu, Mungu akakufanya uwe nyota na watu akakufate in the mighty name of Jesus Christ. Listen my dear and brother, siko hapa kupoteza muda. Kila sekunde kwangu ni sadaka mbele za Bwana. Siwezi nikaacha kuvaa vizuri, siwezi nikaacha kulala pazuri, halafu nije nipoteze muda wako. No. But kile nilichoambiwa na Bwana kinaenda kutimia. Najua Mungu ameniambia nini? Mungu anamuinua Daudi katika taifa la Tanzania. Daudi alitengwa na familia yao, hakuhesabika. Hata wakati Mungu amemchagua bado baba yake hakumjua. Listen man of God, sio shida mama yako akikukataa, sio shida babako akikukataa, lakini Baba wa mbinguni akikutambua imeisha. Vijana, destiny yako ni bora kuliko mahusiano. Mchumba hana nguvu kwenye maisha.
House boy, no. Yule mpenzi wa kiume mnasemaje? Eh? Boyfriend and girlfriend, vingine jumuisha. Destiny yako ni bora kuliko huyo. Narudia, destiny yako, ushindi, ndoto, maono yako ni bora kuliko hao. And I tell you my brother, kama hautolinda ndoto yako, duniani umekuja kuzurura. Yesu alipanda talanta, anasema nikirudi nataka faida. And I tell you, Yesu anataka matokeo ya ubishopu wako. Anataka matokeo. Doesn't matter umelia, Yesu anataka matokeo. Prophetess, Yesu anataka matokeo. Amekupaka mafuta kama nabii mke kwenye hii nchi ya Tanzania. Wewe ndo Debora, mwamuzi wa taifa la Tanzania, katika jina la Yesu. Debora alisimama kama mwanamke katika Israeli. Dini ya Kiyahudi mwanamke hakuwa na nafasi, lakini kwa wito wa Bwana alikuwa na nafasi. Mungu akupe Tanzania. Hallelujah. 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 Man of God. Man of God. Listen. Hey. Dunia inaenda kasi sana. Nyakati za kusubiri mtu akusaidie zimeisha. Wakati tulionao tunasimama kama Daudi porini. Simba kitokea tunapambana naye. Kariabashaka yalaba. Kuna nyakati tunapita kama watumishi wa Mungu. Unaona kama Mungu hakuniita, ni kama aliniita askofu wako, ni sawa. Alikuita askofu ni mtumishi wa Bwana. Alikuita mchungaji ni mtumishi wa Bwana. Shikilia, Bwana aliniita, lazima nitatoboa. Goliath ametokea mbele. Nani Sauli hana experience ya vita. I want to say, kuna watu wapo kwenye nafasi, zile nafasi sio za kwao. Hujasikia? Naomba nifungue sikio lako la rohoni. Kuna watu wamekalia viti, lakini vile viti sio vya kwao. Vile viti kuna watu wanatakiwa wakalie, isipokuwa wameingia pale kwa makosa. Sasa Daudi anaingia mjini, ameletwa na Bwana. Sauli utake usitake utatoka, na Goliati tunampiga, na kiti cha kifalme tunakalia. Nasema kila aliyekalia nafasi yako leo akaachie kwa jina la Yesu. Kila aliyekalia nafasi yako akaachie kwa jina la Yesu. Nawaambiaga watu, kwa Mungu hakuna kupoteza. Hata kama tunaambiwa kuna kuibiwa, Yesu anasema katika Yoeli anasema kwamba atarejesha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na parare, vitarejeshwa kwa jina la Yesu. Niko hapa kurejesha thamani ya vijana ambao wanasema nimekataliwa, nimedhulumiwa. Nataka nikwambie wewe ni bibi harusi kuanzia leo. And receive marriage in the mighty name of Jesus. I talk to somebody. Iko hivi, kukataliwa na wanaume 10 haimaanishi umeisha soko. Dhahabu hanunui kila mtu. Dhahabu ananunua mwenye vigezo. Karida bashete lebaya nali abasata. Unaweza ukawa una dola 2000 hapa, lakini sikusaidie kununua dhahabu. Lazima uwe na vigezo vya kununua dhahabu, na unaulizwa unaenda kufanyia nini hiyo dhahabu. Si kila mwanaume ni wa kwako, si kila mwanamke ni wa kwako. Waache waende, iko dhahabu inatengenezwa, iko dhahabu inatengenezwa kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni wa thamani, na Mungu anayekuja lazima atumie gharama ya kumtengeneza. Aya, aya. Ikiwa mimi ni mfalme, anayekuja lazima awe prince, awe malkia. Amen. Huwezi kuwa mfalme halafu kaletewa mjakazi, never, haiwezekani. Sisi ni watoto wa wafalme. Hariabakota yaraba. Oh, I bless you my mama and I love you. God bless you. Hallelujah. Sikiliza, siku zote katika maisha, yamkini ndio Mungu ameniamua nifundishe hivi. Gideon Alizaliwa katika familia maskini. Yeye mwenyewe alikuwa maskini. Lakini ndani ya Gideoni kulikuwa na ukuu. Lakini Gideoni hakujiona kwa sababu ya mazingira. Lakini Mungu alituma malaika akampe salamu ya kishujaa. Akasema, e shujaa, Bwana yu nawe. Haleluya. Bwana amenituma kuja kutengeneza mashujaa. Siko hapa kuplay game, but Mungu amenipaka mafuta kuinua mashujaa wa Bwana. Wanawake waliokataliwa zamani wanaenda kuwa majibu kwa taifa. Wanawake waliokataliwa kwenye ndoa ndio wanaenda kuwa washauri wazuri wa ndoa. Makanisa yaliyoonekana yameisha wakati wake. It is a new season now. Mimi nakwambia, Daudi hakutambulikana na ndugu zake, hakutambulikana na baba yake wa kumzaa. Daudi alikuwa porini, lakini kule porini Mungu alikuwa akimfundisha, alikuwa akimwandaa, anampambanisha na simba na dubu. Sikiliza, mavita, mapigano unaopigana nayo ni dubu na simba. Usiogope, usikate tamaa. Kesho kuna Goliati amewekwa mbele. Leo nafanya mazoezi ya kumwangusha. Ukimwangusha Goliati, mwanangu, ikulu ya kwako. Goliati asipotoka kwenye kiti, mwanangu, utasota. Lazima Goliati atoke, atoke, Sauli atoke, halafu Daudi akalie. Nasema wakati umefika, hata kama Sauli, hata kama tulimsaidia akachonga mikuki, akatulenga, Bwana ametupaka mafuta, tutakwepa ile mishale na tutabaki salama na kazi ya Bwana itaenda. Vijana inukeni, vijana inukeni, ninyi mnaweza bila kuwezeshwa. Atakayetuwezeshwa ni Bwana. Achana na boyfriend, achana na girlfriend, achana na biashara za hovyo, achana na kunyanyua maziwa juu, achana na kupandisha visketi, achana na kulegeza suruali. Vaa vizuri kama pasta, hata kama sio pasta. Linda destiny yako, maana wewe ni Daudi wa leo. Dada, funika maziwa yako, maana wewe ni Esther katika nyumba ya mfalme. Esther alikuwa yatima, lakini Mungu alimfanya aishi kwa ajili ya Wayahudi. Wayahudi wako matekani, ambao ni ndugu zako, ambao ni mama yako, ambao ni wadogo zako, na Mungu amekuandaa wewe. Inuka Esther, ukatamalaki katika nyumba ya kifalme. Shalabayalabasandelebayandea. Nasikia kuna mtu umezaliwa kwenye familia ya kimaskini, hakuna mtu anayekujua, hakuna mtu anayekutambua. Sikiliza nikwambie, Esther hakutambulishwa na Mungu, na mtu, bali Esther aliishi na Mungu mwenyewe. Mungu alimtambulisha ikulu. Acha kulia kwa mjomba, piga magoti, lilia kwa mwenye mbingu. Acha kulia kwa shangazi, piga magoti, mlilie mwenye mbingu. Maana ikulu si ya kila watu, ikulu ni ya wale waliopakwa mafuta ya kifalme peke yao. Biblia inasema sisi ni uzao mteule. Tumeteuliwa, hatujachaguliwa. Maana kuchaguliwa watu wanapiga kula, wanaweza kukukataa kwa sababu ni mfupi, wanaweza kukukataa kwa sababu haujasoma, wanaweza kukukataa kwa sababu uliachika kwenye ndoa, lakini Mungu anaweza kukuchagua hata kama walikukataa. It is your season, prophetess. It is your season, prophetess. I see the city. I see the city. I see the city. I see the city. Ninaona mji umeandaliwa. Rapakatoko saya. Ripakatoya paliana. Nauona mji umefunikwa. Nauona mji uliofunikwa. Lakini naona mikono yako ni kama imekamatwa. Na sasa mbingu inakufungua sasa. Na sasa mbingu inakufungua. Na mamlaka niliyopewa ninakupa huo mji, nenda kaushike.
Nenda kahusike. I give you authority. Ninakupa mamlaka ya kutake over. Nakupa mamlaka ya kutake over. Naona kwenye miguu, naona kwenye miguu ni kama ukungu. Mamlaka na kibali cha kihuduma kilipotea kwa muda mrefu, ni kama unatumika tu kwa kipawa, lakini Mungu ana refresh, Mungu ana refresh, Mungu ana refresh. Naiona nguvu inatembea kuanzia kwenye miguu yako mpaka kwenye utosi. Maanake Mungu anakomboa hatua zako, anakomboa destiny yako, anarejesha huduma yako, anarejesha. Receive, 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 receive your ministry, receive your gift, receive your ministry, receive your gift. Huyu mama mnayemuona, uzuri tuko kwenye online, huyu mama ndo anaenda kuwa mhubiri mkubwa wa kike Tanzania. Sevuni tarehe ya leo, na uzuri picha zinapiga. Anaenda, naona Mungu anampa mji. Naona Mungu anampa mji. Lakini sio mji kama Dar es Salaam, maana yake kingdom, anampa ufalme. Shatele bayala bayada makata. Uria pakata yaba. Irerere basata yaraba. Kama vile Samuel alivyopaka mafuta kwa Daudi, nami nakupaka mafuta haya. Sio mafuta ya kukuweka wakfu, bali Mungu amenituma kuinua kina Daudi. Wewe ndiye Daudi wa kike na kuinua katika taifa hili la Tanzania. Na kutoka sasa nabadilisha, hautotumika kama mwanzo. Pokea kibali kipya, pokea neema mpya, pokea nguvu mpya. Nenda ukautamalaki mji wa Jeriko katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 My brother Baraka. My brother Baraka. Naona Mungu anakupa viatu vipya. Naona unavishwa viatu vipya, Pastor Baraka. Naona unavishwa viatu vipya. Unapewa mamlaka mapya. Mamlaka mapya. Mamlaka mapya. Mamlaka mapya. Come. Come. Quickly. Rikapakashotelebane. Oh, shatayalaba. Nishatalabakata. Ye shanda yalaba ya toshata. Kama nyota ya Yesu ilivyoonekana kutoka mbali, ndivyo naiona nyota inaonekana kutoka mbali. Ushalabakatoshandalaba. Mungu anakuheshimisha Mwanza, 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 Mwanza. Naiona Mwanza inakupokea. Naiona Mwanza inakupokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Mwanza ni kwa nani? Mwanza ni kwa nani? Mwanza ni kwenu. Karida pakusha tayalaba. Baba, naomba kamtambulishe Mwanza. Kuna kitu kamtambulishe kwao. Futa aibu kwao. Futa aibu kwao. Umemuita. Umemuita Bwana. Futa aibu kwao. Haitosalia aibu kwao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Daudi alienda porini kama mchunga kondoo, lakini alirudi kama mfalme kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kifalme kwenu kwa jina la Yesu. Fungua Biblia yako na dakika 5 nimalize. Shakatelema ya tayama. Natambua uwepo wa Mungu mahali hapa. Tumpigie Yesu makofi. Natambua uwepo wa waheshimiwa watumishi wa Mungu walioko upande huu. Mungu awabariki. Sitaki kusema mengi, muda wenu utafika.
Natambua uwepo wa watumishi wa Mungu wote mlioko katika ukumbi huu. Natambua uwepo wa vijana wote. Jipigie makofi. Chukua daftari yako na dakika 5 tu. Asante Apostle Henry Shilima, ulinisaidia kuhubiri. Pigie makofi mtumishi wa Mungu, alikuwa rohoni. Somo ambalo Mungu alinipa ni nguvu ya maono. Ni nguvu ya maono. Ni nguvu ya maono. Haleluya. Ni nguvu ya maono. Nguvu ya maono. Maono yana nguvu kuliko kitu chochote chini ya jua.